Laana hatupiwi mtu kwa sababu kaacha Simba. Maadamu umeisaliti Simba, we Morrison umelaaniwa. Umefahamu eh? Haiwi hivyo, laana itarudi kwako mwenyewe. Laana kashaielekeza Bwana Mtume, alaaniwe nani? Sio Morrison kwa sababu kahamia Simba hata kidogo, talaanika. Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia la yambaghi, haitakikani lisiddiqin, kwa mtu aliyomuumini mkweli, an yakuna laana, kuwa sifa yake kulaani. Hadithi ya pili ambayo ni sahihi, innal abda, hakika ya mja, idha laana shay'an, akikilaani kitu chochote, sio mtu tu, kitu chochote, hata ukasema mwembe umelaanika ule. Idha laana shay'an, anapokilaani kitu, saidati laanatu ila samai, ile laana inakwenda mbinguni. Ikienda mbinguni, fatughulika abwabu samawati, milango ya mbingu inafungwa, haitakiwi kwenda laana. Thumma tahbitu ila al-ardhi, kisha laana inaporomoka tena ardhini. Fatughlaqu abwabuha dunaha, inafungwa na milango ya ardhi, laana isiingie katika ardhi. Thumma yaakhudhu yaminan wa shimalan, kisha inakwenda upande wa kulia, inaona hapana pa kwenda, inaelekea upande wa kushoto, laana inakuwa haina pa kwenda. Fa idha lam tajid masaghan, kama haikupata mahala pa kwenda, rajaati ila alladhi lu'ina, laana inakwenda kwa aliyolaaniwa. Fa in kana ahlan lidhalika, ikiwa anastahiki kulaaniwa ndiyo imefika laana. Wa illa, kama hastahiki laana hiyo, rajaati ila qailiha, laana inarudi kwa aliyoisema. Kwa hivyo kumwambia tu Morrison kwa sababu kakukera, kaiacha Yanga wakati ilikuwa inamhitaji, we Morrison umelaanika. Wallahi laana hiyo imekurudia we mwenyewe, wewe tu hujui, lakini umelaaniwa. Sijui unafahamu. Tumemchukua Morrison, si unajua tuna Yanga na Simba, si kwa sababu ndio Morrison kalaaniwa, na kuwakilishia tu upate kujua Morrison alihama Yanga kwanza. Umeelewa? Tayib. Kwa hivyo tunawaangalia wanaostahiki kulaaniwa ni wepi. Faman lam yaf'al dhalika minhum, haya yaliyosemwa hapa kwa mtu aliyopewa nafasi ya kuwaongoza wenzake asiyafanye, fa alaihi la'natullahi wal malaikati wannasu ajma'in. Hawa ndio wanastahiki laana. Kwa hivyo usiwalaani wasiostahiki kulaaniwa, hiyo laana itakurudia wewe. Na wakati mwingine unajifanya wewe pia ni mchezaji, uko Small Simba, uko timu gani? Wakati mwingine unaweza ukapewa timu kubwa na wewe uwe mchezaji, utatusaidiaje na wakati unakwenda pale ushalaaniwa? Sijui tunafahamiana. Basi twende mbele. Wa an Abi Musa, hadithi nyingine kutoka kwa Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, annahu sami'a an-nabiyya, alimsikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama yaqul, anasema lan tu'minu, nyinyi hamtafika daraja ya kuwa waumini, hata tarahamu, mpaka muwe na sifa ya kuoneana hurma. Hamuwezi kuwa na sifa ya imani, imani ya kweli, mpaka muwe mna sifa ya kuoneana hurma. Ha?
Maelezo haya ndiyo anayotwambia Mtume, la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu, hamuingii peponi mpaka muwe na sifa ya imani. Wala tu'minu hatta tahabu, hamuwezi kuwa waumini mpaka mpendane. Kwa hivyo ikiwa mnahurumiana, maana yake huruma inakuja penye mapenzi, sawa? Mpaka mpendane. Ala adullukum, si vema nikawafahamisha bishaiin, liko jambo, idha faaltumuhu, mukilifanya jambo hilo, tahababtum, mtakuwa mkipendana. Mtume akawaambia masahaba, ufshu salama bainakum, jambo litakalowapeleka katika mapenzi, toleaneni sana salamu, sana salamu. Na wakati salamu ilipokuwa Zanzibar, na Wazanzibari wakati huo wakitoleana salamu, wakiamini ndiyo maamkizi ya Waislamu, Wazanzibari walipendana. Hata alikuwa anakuja mgeni kutoka kwetu huko, akifika kwa jirani yake hapa, mtu anakwenda kumuomba, bwana, ninaomba mgeni huyu chakula cha mchana kesho ale kwangu. Sio kwa sababu walikuwa na uwezo. Munaijua Zanzibar ilikuwa watu wanakula mihogo na samaki, hawakuwa wana kipato hicho, lakini walikuwa wamezidiwa na nini? Hurma, rehma, walikuwa na imani. Na ndio maana hata yule mzee wetu, Mungu ampe uhai wenye siha na neema, akasema Zanzibari ni njema, anayetaka aje. Lakini leo iko hivyo? Hiyo salamu tunayotoleana, nikuulizeni, kama unaandikiwa katika mtihani, je, salamu ya Wazanzibari inawapelekea kupendana? Ukiandika ndiyo, umefeli. Shahidi Mungu nakwambia, wallahi wa billah, ehe, utafeli hivyo. Sema salamu utamaduni tu. Sasa hivi Zanzibar sio salamu ya kupendana ikawazidishia imani, hapo utapasi. Tunafahamiana eh? Lan tuuminu, lan tuuminu, hamtaamini hata tarahamu, mpaka muoneane hurma. Qalu ya Rasulullah, wakasema mjumbe wa Allah, kulluna rahimun, sote sisi kila mmoja wetu ni mwenye hurma. Qal, Mtume akawaambia, innahu laisa birahmati ahadikum sahibahu, nachokusudia mimi kuoneana hurma sio hurma ya mmoja wenu kuwa na hurma kwa mkewe. Sawa eh? Hurma kwa mkewe sio hurma hiyo, walakin rahmatul amma, nakusudia jamii yote iwe inahurumiana. Tuko pamoja? Hadithi hizi zote ni sahihi. Wa kharaja Tirmidhiyu, Imamu Tirmidhi ametoa hadithi biisnadihi. Hii hadithi ni dhaifu. An Jabir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume, thalathun, yako mambo matatu, man kunna fihi, atakayokuwa nayo mambo hayo, man kunna fihi fi min maaniha dharfia, yani mwenye kuwa ndani ya mambo hayo. Kuna mambo matatu atakayekuwa anaishi ndani mambo matatu hayo, nashara Allahu alaihi kanafahu, Mwenyezi Mungu anamwenezea mja wake huyo hifadhi yake. Unakuwa uko katika hifadhi ya Mwenyezi Mungu. Kanaf ni hifadhi, Mungu anakuenezea hifadhi kutoka juu mpaka chini, unalindwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wa adkhalahu jannatahu, pia Allah atamuingiza peponi, katika pepo zake eh? Atamuingiza katika pepo zake.
Alafu jambo la kwanza, rifqun bidhaifi, kuwa mpole mtu kwa mtu dhaifu. Sawa. Thumma kana min alladhina amanu watawasau bisabri watawasau bilmarhama, awe na hurma. Kwa hivyo jambo la kwanza, rifqun bidhaifi, kuwa mpole kwa mtu mnyonge. Kama tulivyosema, dhaifu, kuna udhaifu wa kimapato, eh? Huyu maskini hali yake hii, kuwa karibu naye na kumsaidia. Lakini wakati mwingine wewe katika eneo unalofanya kazi, wewe mkubwa, walio chini yako maana yake ni madhaifu kwako. Basi uwaangalie hawa, yaangalie maisha. Wewe unalipwa milioni 3, unaziona hazitoshi. Huyu wa chini yako analipwa 300,000, mnakwenda soko moja la Mwanakwerekwe. Ebu mfikirie huyu. Wakati mwingine ndio dereva wako, eh? Gari zuri la milioni 200 kakupakia we, umekunjua ubawa pale, umefahamu bwana, anakupeleka sokoni, unakwenda unajaza matungule susu nzima, unajaza nazi polo nzima, unachukua masamaki machangu hayo, gari limejaa makapu, unamwambia nipelekee nyumbani. Basi dereva wako humuonei hata haya, na wewe ukamnunulia kijisusu cha tungule, ukamnunulia na yeye samaki wazuri, akawa anapendeza dereva wako wewe kama waziri au mkurugenzi. Kwanza kwa sheria za kimataifa asiwe amevaa rafurafu, ushafahamu? Dereva wa anayemuendelesha mtu bosi, lazima na dereva alingane na yule bosi, ili hata akija mtu mbaya kama hamjui yule aliyemfata, ionekane ashangae, yupi hapa bosi? We mkubwa, alafu unaendeshwa na mtu kama Shahrani kakauka, huoni aibu? Ukubwa gani huo wa roho mbaya? Sema Mungu asikujalie ukubwa wa roho mbaya kama huo. Umefahamu ukubwa gani huo? Hamtaki, sio? Mtaka ujalie umkandamize mwenzio, hmm? Usiombe Mungu akupe ukubwa kama huo. Wewe mkubwa, una neema, umepewa gari, dereva anachokila hakijulikani, unafatana naye katika msafara, dereva wako kavaa yeboyebo, wewe umevaa kiatu cha moka kutoka UK, kina maana gani? Ikiwa wewe una kiatu cha moka, dereva wako ana yeboyebo, kina maana gani? Dereva wa bosi avae suti kama bosi, avae moka kama bosi, ndio sheria hata za kimataifa. Acha roho mbaya rafiki yangu, eh? Hey. Jamani, washafaqatun ala alwalidaini, jambo la pili katika mambo yatakayompeleka peponi mtu awe na hurma kwa wazazi wake wawili, awapende sana wazazi wake, asiwatukane wazazi wake, asiwadharau wazazi wake, awaitike wakati wowote watakaomwita wazazi wake. Ajielewe kwamba bila ya wazazi wake hapo alipo leo asingelikuwapo. Kwa hivyo awaheshimu sana wazazi wake. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Ihsana wa bilwalidaini ihsana. Wazazi wawili jamani, wema, hata kama ameshakufa sio mwisho wa kumfanyia wema baba yako Muislamu. Muombee dua. Wale rafiki zake baba yako waliokuwa wale Sasa wageuke rafiki zako wewe. Ndivyo Mtume alivyotufundisha. Ulikuwa unajua baba hapa mtu wake wa kuzungumza mzee fulani na mzee fulani na mzee fulani. Basi zamani ulikuwa ukichukua sukari ukimpelekea baba, mara hii ukienda kule kijijini chukua nusu nusu za sukari wapelekee wale rafiki zake baba. Ndivyo alivyokuwa anafanya hata Bwana Mtume kwa mkewe Bibi Khadija. Baada ya kufa Bibi Khadija, Mtume alikuwa akichinja nyama ya mbuzi au akichinja mbuzi, alafu nyama anawagawia rafiki zake Bibi Khadija, ili upate kuendelea usuhuba wao na Bibi Khadija anamfanyia wema mkewe baada ya kufa mkewe. Umefahamu? Sasa tukipiga mapembe tukawaita rafiki zake baba kuja kula, akufanya Mtume. Sasa huyo mbuzi, e bwana tusamehe. Umefahamu? Tusamehe Sheikh. Kwa hivyo wazazi wawili wafanyiwe wema wakiwa hai, wafanyiwe wema hata wakifa, labda wakifa sio Waislamu. Na inshallah Mungu atuwahifadhi na wahifadhi wazazi wetu na watoto wetu, sote tufe hali ya kuwa tunaitambua tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ihsanun ila almamluki, jambo la tatu, kuwafanyia wema watumwa, yani wale wanyama unaowamiliki, hata yule ng'ombe wa gari Ng'ombe wa gari yule, Allahu akbar! Ukiwaona vijana kule kwetu mjini Kwarara namna wanavyompiga mapauro ng'ombe wa gari utalia. Wiki iliyopita nilimfuata mimi mtoto mmoja, nikamwambia kijana, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuwa akimpiga mapauro kwa sababu gani? Yule ng'ombe alikuwa sijui kamuendesha vibaya, akenda kumgumia mtoto. Sasa baada ya kuinuka yule mtoto kaonekana hakuumia, akamchukua ng'ombe wake akenda akamfunga katika mwembe, alimpiga mapauro. Yani yule ng'ombe kama ndio aliyekosea. Subhanallah. Nilimfata, wakanambia mwalimu atakutukana. Nikamwambia hata mie siwezi. Nikaenda nikamwambia alhamdulillah, namshukuru Mungu, mwalimu nimekusikia, usifanye hivi, haramu. Ushafahamu eh? Basi kama unafuga paka, sio ale miba ukaona ndio unamfanyia mapenzi, nimempa miba ebo, mboni wewe uli. Umefahamu eh? Kama umeamua kumfuga paka, umpe chakula, kama samaki umpe, madagaa umpe, kama unafuga mbwa umpe kula, si unamfuga. Ndivyo anavyotuambia Mtume, wa ihsanun ila almamluki, kumfanyia ihsan yule ambaye yuko katika milki yako. Hadithi zetu zilizobaki kukamilisha darsa ya kwanza ya Bwana Amr ibn Huraithi radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, anasema man khaffafta, anasema ma khaffafta an khadimika min amalihi, hutampunguzia wewe mfanyakazi wako majukumu yake, isipokuwa kana laka ajran fi mawazinika, itakuwa ni sababu ya kupata malipo katika mizani yako siku ya Kiyama. Wanazau lmawazina alqista wanadhau lmawazina alqista liyaumi alqiyama, kuna mizani ya uadilifu Mungu ataiweka siku ya Kiyama. Wewe umempata mfanyakazi, siku hizi wanaitwa wadada wa kazi, sijui wanaitwaje, ni hivyo lakini ndio haya mabadiliko tabia nchi yaliyopatikana katika vizazi. Watu wanaona mabadiliko tabia nchi yamepatikana katika ardhi tu, watoto na ile mazao, maji hakuna. Mabadiliko tabia nchi yamepatikana mpaka katika vizazi. Kwa nini? Mtoto wako alipokuwa na miezi miwili ya mwanzo mitatu alipozaliwa, ulipata mlezi katoka uchagani. Mama kutwa mzima anakwenda kazini, yule mtoto wako analelewa Kichaga. Umefahamu sijui?
Kwa hivyo mtoto wako anajifunza tabia gani? Za Kichaga, maana ndio mlezi wake. Umefahamu eh? La pili, hapo hapo inawezekana anayemlea huyo sio Muislamu. Kwa hivyo ile miezi 5 6 ya mfanyakazi huyu Mchaga, kwanza ana tabia za Kichaga anazipata mwanao. Pili, anapata na malezi ya kikafiri, sio yule mwenyewe mama mtu mlezi akiwa anakula sawa. Kwa hivyo na mtoto anajua kumbe ukitaka kula, umefahamu. Baada ya miezi 6 mtoto kaomba ruhusa mfanyakazi wa ndani ya kurudi kwao, umeagiza aje mtoto mwingine, kaja Muhehe. Umefahamu? Huyu anakuja mtoto ana miezi 6, anakuja kulelewa na nani? Na Muhehe. Kuanzia mwezi wa 7 mtoto anakuwa Muhehe, anakuwa Muhehe. Lakini Muhehe aliyokuja hana dini. Wanawaita nani wasiokuwa na dini? Pagani. Kwa hivyo mtoto wako miezi 6 kwenda katika mwaka anakuwa pagani, hana dini kabisa, ndo mlezi wake. Baada ya mwaka mmoja kidogo anaondoka huyu, na yeye anaomba ruhusa, naitwa nyumbani, anakwenda kuolewa. Unapata sasa wakuja kukulelea mwanao Mnyaturu. Umefahamu eh? Kwa hivyo mtoto huyu mpaka akitimia miaka 5 ameshalelewa na makabila zaidi ya 10, na makabila hayo yote yamempa tabia zao na akhlaki zao. Umefahamu eh? Kwa hivyo huyu mtoto ana mabadiliko tabia nchi. Siku yake anaweza akainuka na tabia za Kichaga, ndio mama yake wa mwanzo kumlea. Siku yake akenda skuli amegombana na mwalimu, umemjia uhehe. Siku nyingine akenda na watoto wenzie kucheza, anageuka Mnyaturu. Siku nyingine ukimwambia kwenda msikitini, alilelewa na pagani, hataki kwenda msikitini. Umefahamu eh? Sasa huo ndio mtihani ambao tulio nao, ndio dunia ilipotufikisha hapo. Hakuna tena mamama zetu kutulea. Zamani waliolelewa na mama zao walilelewa na mtu mwenye akhlaki hiyo moja, anayeishi katika eneo hilo moja, lakini sasa hivi sio hivyo. Kwa hivyo mpaka vizazi hivi vina mabadiliko tabia nchi. Sasa Mtume anatuambia ma khafafta an khadimika, kiwango ambacho utampunguzia majukumu mfanyakazi wako kwa kutwa, labda afanye kazi mpaka saa 9, lakini ikafika saa 8 ukamwambia naona tena hizi nitamalizia mwenyewe kazi zilizobaki, nenda zako, na ikiwezekana na nauli hii chukua. Usipende kumkandamiza mfanyakazi. Unamlipa mwisho wa mwezi 70,000, alafu 70,000 hiyo unataka aje ndiyo iwe nauli. Kweli we una huruma? Na humu tumo atumo humu tumo. Basi Mtume anasema ukimpunguzia kazi, kana laka ajran fi mawazinika, utakuwa na malipo siku ya Kiyama katika mizani yako. Hadithi nyingine, wa an Muawiyata bni Qurra an abihi radhiyallahu anhu anna rajulan qala ya Rasulallahi, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, la arhamu shata an adhbahaha, mimi na hurma na mbuzi siwezi kumchinja, mie siwezi kumchinja kwa hurma nilionayo. Faqala, akasema, in rahimtaha rahimaka Allahu, ikiwa utamhurumia mbuzi Mungu atakuwa na hurma na wewe, hujapoteza. Mbuzi ukionea huruma, basi Mungu atakuonea huruma. Rawahu al-Hakim. Hadithi haimaanishi haramu kuchinja mbuzi eh?
Bali tumchinje tupate kula. Waqala sahihu lisnad, hadithi yetu ya mwisho kwa leo, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu an rasulillahi sallallahu alayhi wasallama qal, anasema dana rajulun ila biirin, kuna bwana mmoja alisogea kisimani, fanazala, akashuka ndani ya kisima, fashariba minha, akanywa maji kutokana na kisima kile. Wa ala albiiri, lakini juu ya kisima, kalbun, kuna mbwa, yalhath, anakula mchanga kutokana na joto la kiu alichonacho. Farahimahu, yule mwenye kiu akamuonea hurma mbwa. Fanazaa ahada khufaihi, akavua moja ya hofu zake mbili, kwa maana ya kiatu, akachukua maji akaja nayo juu. Fasakahu, akamnywesha yule mbwa. Fashakara Allahu lahu, Mungu akamlipa yule aliyompa maji mbwa. Faadkhalahu aljanna, shukurani ya Mungu ni kumuingiza peponi yule mtu, pamoja na kwamba ni nani aliyemfanyia hisani? Mbwa, eh? Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wataqaddama lafdhuhuma, na tamko la hadithi hii kwa matamshi ya Bukhari na Muslim yametangulia. Wa Ibn Hibban, pia ameirawi Ibn Hibban. Wa hadha lafdhuhu, na hili hapa ndiyo tamko la Ibn Hibban. Wa fi riwayatin lilbukhari, riwaya nyingine ya Imamu al-Bukhari anasema bainama kalbun yatifu birakiyatin, wakati fulani mbwa akiwa anazunguka katika kisima. Kad kada yaktuluhu al-atashu, kiu kilikaribia kumuua mbwa huyo. Idh raatuhu baghiyun, alionekanwa mbwa yule na malaya mmoja, min baghaya bani Israila, katika malaya wa kibani Israila. Yule malaya akaona hapana, huyu mbwa amezidiwa na kiu. Fanazaati muqaha, akavua kiatu chake akamchotea maji yule mbwa. Fa asqati lahu bihi, akamnyosheleza yule mbwa kwa yale maji ambayo ameyachukua katika kiatu. Fasakatuhu, anasema fanazaati muqaha fastaqat lahu, akenda akachota yule mama kwa ajili ya yule mbwa, bihi, kupitia kile kiatu chake. Alipotoka fasakatuhu, mama akamnyosheleza yule mbwa. Faghufira laha bihi, ikawa ni sababu ya yale madhambi yake ya zinaa alizozifanya zote, Mungu akamsamehe. Kwa hivyo kadi hadithi hii Allah anatufahamisha usije ukadharau amali ya kheri, eh? Hata kama utaiona ndogo, hujui amali gani Allah subhanahu wa ta'ala atakayokupa radhi zake. Usidharau, umefahamu eh? Usidharau amali yoyote. Arrukia au rakia hiya albiiru, ni kisima. Walmuqu bidhammi lmimi, inasoma kwa dhammi ya mimu. Muku huwa alkhufu, ni hofu, kwa maana tuseme kiatu alichoweza kubebea maji, vile viatu vya kuingiza, eh? Akaenda akambebea maji yule mbwa. Insha Allah, kwa uwezo wake Allah, haya mazuri tuliyoyasoma atuwafikishe kuyafanyia kazi, atujaalie miongoni mwa wale wanayoyasikia mazuri kama haya na kuyafanyia kazi. Ya Rabbi, Mola wetu, tunakuomba, hali ya maisha na mazingira yetu unayajua, lakini tuwafikishe mambo mazuri mazuri kama haya tuyafanyie kazi. Ya Rabbi, tunataka radhi zako. Ya Rabbi, tunaomba msamaha wako. Ya Rabbi, tunataka pepo zako. Ya Rabbi, tutie peponi sisi na ahali zetu, sisi na watoto wetu, sisi na wazazi wetu, sisi na waumini kwa ujumla. Allahumma, iangalie nchi yetu. Ya Rabbi, tunakuomba uijalie kheri nchi yetu, usituchukulie hatua kwa yale wanayoyafanya waovu wetu. Tumiminie mvua zilizo na baraka na kheri.
Tuzalishie vizawa kutoka katika nchi yetu ya Rabbi. Tunakuomba wajaalie wake wa nchi zetu wawe wake wenye haya, wake wenye kupenda dini, waongoze watoto wetu wapite katika misingi unayoiridhia, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.